Matumizi ya dawa za kulevya yamekuwa yakipoteza nguvu kazi ya taifa na kurudisha nyuma uzalishaji mali. Jambo hili baya linatokana na watu wenye tamaa ya fedha kufanya biashara hiyo haramu bila kujali maelfu ya wanaoathiriwa katika jamii. Licha ya changamoto hiyo, baadhi ya askari polisi kwa kukosa maadili wamekuwa wakishirikiana na wauzaji wa dawa za kulevya kwa kuwalinda watu hao, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anataja askari wanaodaiwa kuwalinda wauzaji wa dawa hizo.
Wa kwanza ni Swai, huyu alikuwa Kinondoni. Wa pili kuna mtu anaitwa Noeli, yeye yuko hapa Central. Wa tatu yuko anaitwa Dito, yuko Kijitonyama. Mwingine almaarufu kama Makomeo yuko Oysterbay, almaarufu kama Glory yuko Kawe.
Katika operesheni iliyofanyika usiku wa kuamkia leo, Makonda amefanikiwa kuwakamata watu watano kwa tuhuma za kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya.
Inatoa siku 7 kwa kila kijiwe katika mkoa wa Dar es Salaam kitokomee.
Adam Salum na Athmani Jumaa ni baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanaelezea hatua hiyo.
Mimi mkuu wa mkoa nampongeza na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amlinde na amsaidie aweze kutimiza lengo la kutokomeza madawa ya kulevya.
Ndugu zetu wengi wanaangamia na wanapotea.
Tayari zaidi ya watu 50 wanaotuhumiwa kutumia dawa za kulevya wakiwemo wasanii maarufu, wamiliki wa kumbi za starehe na baadhi ya wananchi watatakiwa kuripoti polisi siku ya kesho kwa ajili ya kuhojiwa.